Mwanangu, marhaba, ujambo?
Shikamoo baba.
Mbona hujachomekea hata kuchomekea hamna? Hmm? Inatakiwa upende shule, sawa? Eh? Sawa mwanangu? Penda sana shule, jitahidi kusoma. Halafu umechelewa shule mwanangu. Kwa nini? Hmm? Ah, unanipa mawazo sasa. Eh? Yaani mpaka sasa hivi saa 2 kweli ndio unaenda shule? Eh? Mwanangu, mbona upende shule sasa? Eh? Ah, mwanangu, soma sana, mimi nakutegemea, sawa?
Sawa.
Sawa? Soma sana shule. Shule ni kila kitu kwenye maisha haya. Eh? Wengine mapiloti, rubani, eh? Hata dada yako Suzana, si umeona amefaulu? Yupo chuo sasa hivi. Eh? Mwanangu, usiposoma utakuwa mgeni wa nani sasa? Hebu chomekea hata kuchomekea sasa. Hmm? Sawa? Penda shule, sawa?
Sawa.
Hmm? Sawa?
Sawa.
Jitahidi sana kusoma. Elimu ya kwako. Hmm? Elimu mimi hainisaidii chochote sasa hivi, sawa? Sawa?
Mm.
Hainisaidii mwanangu. Kwa hiyo wewe cha kufanya, sawa? Mimi nakutegemea sasa, usiniangushe. Ufike shule. Usipofika shule, mimi mwalimu wako Azamu namfahamu, nitampigia simu, sawa? Sawa? Nenda shule basi. Wahi shule. Ah, shehe wangu tukaze tu seti. Tukaze tu shehe wangu, seti basi. Tukomae tu. Maana wengine hii kazi wanaidharau. Wanadharau kazi na halafu ukiangalia watoto wanasomesha, nafikiri inakuwaje? Hawajitambui tu.
Hawajitambui.
Ngoja sisi tukaze tu seti. Nipeni na mimi ndondo seti baba. Mnipe ndondo na mimi. Hata sema foreman tunafanya tu kazi. Pambane tu. Baba. Haina shida baba. Haina shida. Ngoja tujaze na maji humu fresh. 9, 10. Kiwanda hiki watu wazembe kweli yani, hiki kiwanda. Watu wazembe kweli yani. Yani watu hawaonekani. Yani foreman aliyepita huyu alikuwa na kazi kweli. Sasa mtu anashinda hata kujiongeza eti mpaka kupigia simu ndio uje kazini kweli. Yaani kuja kazini kwako tu mpaka mtu apigie simu. Bah! Kazi ipo. Hapa kazi tunayo. Kazi tunayo kweli. Saa 2:30 watu wanatoa simenti. La. La. Watu hawajui wajibu wao. Yaani sasa hivi nitaanzisha utaratibu wa kuchapa watu bakola. Nimeshachoka.